Ulimwengu wa roho ni ulimwengu uliotawaliwa na sheria na kanuni. Jana nilisema kuwa mtumishi wa Mungu hakukugarantii wewe kutokufuata sheria zingine. Unaweza ukafuata sheria ya kumtaka Mungu na nguvu zake, ukampata Mungu na nguvu zake, ukamjua Mungu, ukasaidia wengine, ukafungua wengine, ukaponya wengine, ukafanya ishara, ajabu na miujiza, ukabaki kuwa masikini. Kwa nini? Kanuni ya wewe kufanikiwa kiuchumi umeiacha kando, umeiweka pembeni. Kuwa mtumishi wa Mungu hakukugarantii kuwa tajiri kwenye mazingira yoyote yale. Apandaye haba atavuna haba, apandaye vingi anavuna vingi. Uwe mtumishi wa Mungu, unatoa pepo sana, unanena sana kwa lugha, unaimba sana, unacheza sana step, unapanda haba, utavuna haba kuanzia leo na hata uzima wa milele utavuna haba. Katika Biblia kuna sheria zinazowaongoza watu wanaotembea na kuishi ndani ya Biblia, wanaotaka kutembea na kuishi ndani ya Biblia. Kuna sheria wanatakiwa wazifuate. Kuna sheria ya utakatifu, kuna sheria ya kutaka nguvu za Mungu, kuna sheria ya kumjua Mungu. Ndio maana Mungu alipokuwa anamhitaji Musa, alimjulisha Musa njia zake, alimfundisha Musa njia zake, alimfundisha Musa kanuni zake, alimfundisha Musa sheria zake, namna ya kuishi na Mungu. Sio unatakiwa uwe mwana maombi sana. Yeye ni mtakatifu. Akawaambia wana wa Israeli, mtakuwa watakatifu kwa sababu Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Akuambia mtakuwa wana maombi kwa sababu Bwana Mungu wenu ni mwana maombi. Alisema mkitaka kuishi na Mungu, utakatifu unatakiwa utangulie mbele, ndio vitu vingine vianze kuja, kwa sababu ni unamhitaji yeye aliye mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu unaoongozwa na kutawaliwa na sheria. Sadaka ikiwa mzigo kwenye maisha yako, sahau kufanikiwa. Mimi nakwambia sahau kufanikiwa. Na wanaotoa sadaka sana hautakuja kuwaona masikini milele. Ni sheria ya Mungu jamani, ni sheria ya Mungu. Na Mungu ni Mungu anayetembea na watu wanaotembea na sheria yake. Sheria mojawapo imeandikwa, ombeni nanyi mtapewa. Niambie Wakristo, tusipojua kuomba sijui tutatoa wapi, kwa sababu ni sheria ya Mungu tuombe. Habakuki alienda mbele za Mungu kwa manunguniko. Mungu akamwambia achana na manunguniko, andika hii njozi. Haleluya. Ombea hii njozi, ili hii na hii njozi, shughulika na hii njozi. Habakuki kakusanya wenzake, twendeni tukamnungunikie Bwana, tukamlalamikie Bwana. Bwana anamwambia achana na hiyo malalamiko, dili na hii njozi, ombea hii njozi, shughulikia hii njozi, nenda na hii njozi, achana na hiyo, haitakusaidia kumnungunikia Bwana, haitakusaidia kulialia mbele za Bwana, haitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Jifunge mshipi, sema mimi ni shujaa. Kama bado hujawa shujaa, mtafute Daudi awe rafiki yako. Mwambie Daudi, nataka uwe rafiki yangu kwa sababu nataka niwe shujaa. Kama umemkosa Daudi, wapigie Meshaki, Shadraka na Abednego, wakufundishe ushujaa, wawe uwe rafiki yao, ili wakuambie ni nini kiliwasababisha, kiliwapelekea wasiogope ule moto, na wakaona tutaingia kwenye huo moto, hatutaabudu kitu kingine, maadamu tuko na Bwana lolote linaweza kutokea. Haleluya, haleluya. Kama unaona Meshaki, Shadraka na Abednego, pigie simu Danieli. Aliambiwa anaenda kutumbukizwa kwenye tundu la simba, akaona haina tatizo, sitaacha kuomba kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, yeye anayeweza kunisaidia na simba, akiacha nikauawa kwa simba, haina tatizo. Haleluya, haleluya. Jana nilikwambia imani inatembea na ujasiri, imani inatembea na ushujaa, imani inatembea na mambo makubwa. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, bado mmekuwa waoga, hamna imani bado, mmekuwa waoga. Ndio maana Mungu anamtokea Yoshua, anamwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Bado analewalewa, anamwambia kama nilivyokuwa pamoja na Musa nitakuwa pamoja na wewe. Nataka nikwambie ndugu yangu, 2022 uwe hodari na moyo wa ushujaa katika yale unaona yameshindikana. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Endelea kuomba, endelea kumtumikia Bwana, endelea kung'ang'ana na Bwana, endelea kukaza viwango vya utakatifu, endelea kukaza viwango vya maombi. Mungu anao watu ambao wanaweza akawaleta wakabadilisha.
Pia hatulindwi na nguvu za Mungu tu, tunalindwa na nguvu na kanuni za Mungu pia. Unamwambia shetani, imeandikwa, imeandikwa, Bwana atanilinda na mabaya yote, atanilinda nafsi yangu, Bwana atanilinda nitokapo na niingiapo, tangu sasa na hata milele. Hiyo ni kanuni mojawapo ya ulinzi, sio nguvu za Mungu tu. Haleluya wa Kristo, haleluya watu wa Yesu, haleluya, haleluya. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna mambo unayaona ni magumu sana kwenye maisha yako, lakini kimsingi ni mepesi sana, kwa sababu yanahitaji utembee katika kanuni na sheria za Bwana. Yanahitaji uwe na imani ambayo Mungu alisema. Bado hamna imani? Mwambie niko na imani tayari. 2022 sitatembea na imani ya 2021. 2022 natembea na imani mpya, natembea na ujasiri mpya, natembea kama mtu mpya. Yaliyoshindikana 2021 kwa imani ya 2022, kuna mahali ninaona, kuna mahali ninaelekea. Ndipo Mungu anasema basi kama ni hivyo, Isaya